Karibuni. Ya, katika hii video nataka tuzungumzie models. Tulizungumzia ili file hapa ambao wanaliita models.py. Tushazungumza huko kabla kwa model kazi yake ni kuonyesha au yani model kazi yake ni kutengeneza table au jedwali la kuhifadhia vitu kwenye database. Yaani maana yake katika model tunachora kuwa labda database yetu ibebe jina la mwanafunzi, marks alizopata na ameshika nafasi ya ngapi, labda mfano umeona. So endapo haujaelewa kabisa maana ya model, model kazi yake ni kutengeneza database, kutengeneza muundo wa data zikaje kaje kwenye database. Hapo na hii sijui mmeshaelewa. Kutengeneza muundo wa data au tuhifadhi vipi data kwenye database. Kwa mfano labda, okay, twende hapo, hebu tutengeneze model. Okay, nipo kwa Mwalimu App kwenye models hapa, nitatengeneza model yangu ni class, labda niite mwalimu profile. Inabidi u import au u inherit na models.model. Okay, then labda mwalimu inabidi awe na name, let's say this jina ni models.field. Nitawaelewesha jamani, max length let's say 40, h models.field, positive integer field, this one. Then hapo kwa awe na jina, awe na umri pia, umri. So mwalimu profile vile vile iwe na nickname, jina la utani, sawa sawa na models dot field max length 100. Okay, save hapo. Hebu nieleze jamani, kwenye database yetu tunataka tu create table au jedwali ambalo tutaliita mwalimu profile. Yani ili jedwali kazi yake itakuwa ni kuhifadhi profiles za walimu, na katika jedwali hili tunategemea tuhifadhi jina la mwalimu, umri wake na jina la utani. Umeshaelewa? So hiyo ni model jamani. Okay, sasa ili hii model tuitengeneze muundo, inabidi tu make migrations. Hizi migrations jamani, nilishaelezea kuwa kazi yake ni kutengeneza muundo wa database ionekanaje. Sijui umeshaelewa. So hapa tuna actual data, tuna actual model, tuna model husika ambayo inaelezea kwa undani zaidi kuwa bwana, nataka nitengeneze jedwali kwenye database ili jedwali libebe majina, umri na jina la utani. Sasa ili hii model iwe saved kwenye database inabidi tuitengeneze muundo, na muundo ndo tunauita migration. Sijui umeshaelewa. So hapa cha kukifanya hapa nita stop then nita run Command ya kutengeneza muundo wa model yangu, muundo wa hii model. So nitafanya hivi, nitaandika python 3 manage.py make my migrations. Umeshaelewa? Kwa hiyo umeona hapa imetengeneza muundo wa mwalimu profile kwenye database. Sio kwenye database. Huu muundo bado haujatengenezwa, ila upo tayari. Yaani tumeshatengeneza muundo ila bado hatujaufanya utokee kwenye nini, kwenye database. Kwa hapa maana yake tumetengeneza muundo kuwa tunataka baadaye database yetu ibebe jedwali wanaloita mwalimu profile. Hapo sijui umeshaelewa. Kwa hiyo ni design kuwa bwana, baadaye nataka database yangu ibebe muundo wanaouita mwalimu profile. Umeshaelewa eh? So kupitia mwalimu profile, ili ni jedwali ambalo litabeba jina, umri na jina la utani. So ili huu muundo utokee kweli, tuna muundo wetu ila bado hatujafanya database itengeneze huu muundo kwenye structure yake. So ili ku apply huu muundo kwenye database, huu muundo wa mwalimu profile, inabidi tu run command ambayo wanaita migrate. Migrate maana yake hamisha muundo uende sasa kwenye nini, kwenye database. Sasa maybe hapo nahisi haujaelewa. Huu ni muundo tu upo, ila bado hatujauhamishia kwenye database, ila tuna mpango. So ili tuuhamishie kwenye database huu muundo wetu tengeneza hapa, inabidi tu run python 3 manage.py my hivi. So hapa maana yake tunahamisha huu muundo utokee kweli kwenye database yetu. So tukirun itaifanya database yetu ibebe muundo huu ambao tumeutengeneza hapa. Umeshaelewa? So tunafanya hivyo migrate, umeona? Kwa sasa hivi database yetu ina jedwali la mwalimu profile. So nahisi hapo umenipata, ila utanielewa vizuri endapo hii model yetu tutaiona kwenye admin interface, kwa sababu tumeshazungumza kuwa tuna admin interface. So ili model hii au ili jedwali tulione au ili uelewe kuwa limesha tengenezwa, inabidi tu register hii model kwenye admin interface. So hapa nitakachokifanya hapa, nitasajili hii model niloitengeneza kwenye database yangu kule upande wa admin. Okay, so hizi tu taenda hapo admin. Umeona hii ni app inaitwa mwalimu, ndo ina model yangu hii ya mwalimu profile. Nitaenda kwenye admin hapa, nita import hii model ambayo nilitengeneza. Kwa hiyo nitasema from nafundisha Django dot mwalimu dot models, kwa sababu ndo jina la file langu. Import, tuna import nini hapa? Dot model, tuna import model ambayo tunaita mwalimu profile. So tunasema mwalimu profile Then hapa nita register au nitaisajili hii model yangu ili admin aweze kui manage. Kui manage kivipi? Maana yake nikiiweka kwa admin, maana yake admin ataweza kutengeneza profile la mwalimu, ataweza kulibadilisha, ataweza kulidelete na kufanya vitu vyote. So nitaandika admin dot register register ah sorry dot site dot register mwalimu profile. So maana yake nampa admin uwezo wa kucontrol kila kitu. So hapa nita run server, then nitaenda upande wa admin. Admin anapatikana hapa, nitaandika 127.0.0.1 admin huyo hapo, sorry. Kwa endapo hauja login itabidi login hivyo, so itabidi ulogin, ni rahisi tu. Utaandika jina ni Big Boss, password ni Paschali Paschali 123. So umeona eh? So maana yake hii tumeisajili ionekane upande wa admin. Kwa unaona hapa kuna mwalimu profile kwenye mwalimu app. Kwa hii ni name of our app. Sorry. Hii ni name of our app, then hii ni models ambazo tumezisajili. Kwa hiyo umeona hizi models zinapatikana kwenye authentication and authorization app, ila model yetu hii inapatikana upande wa mwalimu app. So unaweza hapa kupitia admin uka add profile, labda mwalimu ana nani, Mashaka, ana miaka 30, jina la utani labda Mashaka JR. Okay, uta save hapo, umeona? So umeona kwa kupitia kusajili hii model yetu tumeweza kuiona upande wa admin, na vile vile tunaweza kuiedit, tunaweza tuka delete hapa, umeona, tuka delete tuka add hivyo. So nahisi hapo umepata picha kuhusu model. Kwa model, kumbuka kuwa ukisha itengeneza inabidi utengeneze migration. Ukisha tengeneza migration inabidi u migrate. Ukisha migrate, endapo utaona kuna umuhimu iwepo kwenye upande wa admin, itabidi uiregister upande wa admin. So ukiregister utaiona huku na unaweza ukaitumia vyovyote unavyotaka wewe kama admin. So nahisi tutorial ya sasa hivi tuishie hapo, then tukutane kwenye video ijayo.